Yes. Preach the word. Amen. In Jesus' name.
Hallelujah. Hallelujah. Come on, celebrate Jesus. Hallelujah. He's risen this day. Ah, amefufuka. Pigia makofi na vigelegele. Pigia makofi na vigelegele. You are here because he's risen. Uko hapa kwa sababu amefufuka. Ah, shadadadaya. Hallelujah. Ah, una nguvu wewe. Una nguvu. Mamlaka unayo. Repalakatai. Rebilia morande. Ye baba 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 baba. Una nguvu. Amefufuka. Mpigie Bwana makofi ya shangwe, vigelegele, nduru na nderemo. Hallelujah. Hallelujah. In the same spirit, I want us to put our hands together for our parents. In the name of Jesus. Ah, wapigie makofi mazuri kwa kutukuza Redeboya. In the name of Jesus. And I wish to appreciate our pastors, Pastor Lungaje in absentia. In the name of Jesus. Pastor Clinton and Mama. Hallelujah. Pastor Margaret, pigia Bwana makofi. Ah, wewe uko hai leo. Ni Bwana. Ni Bwana. Nasema ni Bwana. Wao wako hai leo. Ni Bwana. Ni Bwana ametenda. Hallelujah. Thank you, Jesus. You can have your seats in the name of Jesus. Praise the name of the Lord. Hallelujah. First, I'd like to thank the Holy Spirit of God for this day and for the gift of life. We don't take it for granted. I also want to thank my parents in the Lord, Reverend Dr. Tom Dambo. Nashukuru sana kwa nafasi hii. Nashukuru mama kwa kutuombea. Nashukuru sana. So our main text today comes from the book of Matthew, chapter 27, verse 32. And Ezekiel chapter 37, verse 1 to 14. Our topic today is that you must ascend together with Christ. Help me tell your neighbor, you must. You must. Siwasikii, I cannot hear you. You must. Mwambie ni lazima. You have to ascend together with Christ. The Bible says in Matthew chapter 27, verse 32, that now as they came out, they found a man of Cyrene, Simon by name. Him they compelled to bear his cross.
And when they had come to a place called Golgotha, that is to say, place of skull, they gave him sour wine mingled with gall to drink. But when he had tasted it, he will not drink. Then they crucified him and divided his garments, casting lots, that it might be fulfilled which was spoken by the prophet. "They divided my garments among them, and for my clothing they cast lots." Sitting down, they kept watch over him there. And they put up over his head the accusation written against him: "This is Jesus, the King of the Jews." Then two robbers were crucified with him, one on the right and another on the left. And those who passed by blasphemed him, wagging their heads. The Bible says in verse 40, and saying, "You who destroyed the temple and built it in 3 days, save yourself. If you are indeed the Son of God, come down from the cross." And likewise the chief priest also, mocking with the scribes and the elders, said, "He saved others, himself he cannot save. If he is the King of Israel, let him now come down from the cross, and we will believe him. He trusted in God. Let him now deliver him now, if he will have him, for he said, 'I am the Son of God.'" Verse 44. Even the robbers who were crucified with him reviled him with the same thing. Now from the sixth hour until the ninth hour, there was darkness over all the land. And about the ninth hour, Jesus cried with a loud voice, saying, "Eli, Eli, lama sabachthani?" That is, "My God, my God, why have you forsaken me?" Some of those who stood there, when they heard that, said, "This man is calling Elijah." Immediately, one of them ran and took a sponge, filled it with sour wine, and put it on the reed, and offered to him to drink. The rest said, "Let him alone. Let us see if Elijah will come to save him." And Jesus cried out again with a loud voice and yielded up his spirit. Then behold, the veil of the temple was torn in two from top to bottom, and the earth quaked, and the rocks were spilt, and the graves were opened, and many bodies of the saints who had fallen asleep were raised. Praise the name of the living God. Hallelujah. Father, we thank you this morning. We thank you for giving us a gift of your Son who died on the cross for our sins, who died so that we may be saved, who died so that we may not suffer, who endured pain so that we may not endure pain. Oh, who stood on our behalf and now is seated In the heavenly places. Father, we give you glory. We know, Lord, that you are risen and you are risen together with us. Therefore, Lord, this day, speak your word unto us in the name of Jesus. Pour out your Holy Spirit into your people in the name of Jesus. We give you glory, Lord. We give you honor, for it is in Jesus' name we give thanks. Hallelujah. Hallelujah. We know the story of Christ. Even his birth, it was a problem. When he was born, he had to run. He had to be born in a manger. But the Lord God has sent him forth as a servant to the world so that ultimately he may die for your sins. He had prepared him. Even when he was born, he knew his assignment. We remember the story of when he was found in the temple as a small child, and the parents asked him, "We have been looking for you everywhere. We could not find him." What did Jesus say? Nawauliza. What did Jesus say? Siwasikii. Don't you know that I'm supposed to be in my Father's house? He knew his assignment. Assignment yake ilikuwa wewe na mimi. Hata alipokuwa mdogo, he knew this is my assignment. Kile Bwana amenituma kiko madhabahuni pake. Je, nyinyi hamjui ya kwamba ni Bwana amenituma? Je, hamjui ya kwamba hata kuja kwangu hapa ni kwa ajili ya Bwana, ni kwa ajili ya watu wake, ni kwa ajili ya dhambi za watu wake? He knew from the word go, this is my assignment ya kumtumikia Bwana. Jesus served for 30 years bila kuanzisha huduma. Alimtumikia Bwana, alijua hatima yake ya kwamba mimi niliitwa kuwa mkombozi wa ulimwengu. Lakini alipofika hapa alikutana na mateso. Mateso aliyoyapitia Yesu sijawahi ona. Wewe umepitia mateso, lakini hukudungwa misumari, hujavuliwa nguo mbele ya watu, lakini yeye alibeba, akajua hii ni hatima yangu, akajua mwisho kuna thawabu, kuna kazi nimetumwa niifanye nyumbani mwa baba yangu, nami nitaifanya. Kama ni msalaba, nitaubeba msalaba. Kama ni dhambi, nitajitwika dhambi ambazo hata mimi sijazifanya. Dhambi zako wewe na mimi zilimbebesha Yesu msalaba. And the Bible says that now there was a man by the name Simon who was compelled to carry the cross. Yeye aliyemsaidia kubeba ule msalaba He was compelled. Ni zile dhambi nzito, ni yale majukumu Yesu alikuwa amepewa tangu akiwa mdogo, na sasa anaijua hatima, anaenda kuangikwa msalabani. And the Bible says in verse 33, that when they had come to a place called Golgotha, pale alipojua sasa hapa mambo yamekwisha. Je, nimefanya kazi ya Mungu, nimefanya kazi ya Mungu, nimetembea mataifa nikihubiri neno la Mungu, nimetembea mataifa nikiponya wagonjwa, nimetembea mataifa nikiwatoa pepo, nimetembea mataifa nikifundisha neno. Lakini sasa wakati umewadia, wakati umewadia ule ambao baba yangu alikuwa amenituma, ile hatima yangu nimeisongelea, nimebebeshwa. Ungedhani vile alikuwa mhubiri thabiti, hangefikia hapo. Yesu alikuwa mwana wa Mungu, lakini pamoja na hayo alistahimili mateso. He endured pain. Na si kwa ajili ya watu wa nje. The Bible says even the elders. Na si kwa ajili ya watu wa mtaani. The Bible says even the scribes. Hapa ungedhani Yesu hakuwa na watu wake wa karibu. Yesu alikuwa ameponya. Unaongea kuhusu kuponya. Yesu kila aendapo alitenda mema, alijulikana na watu wengi sana, walio na fedha, wasio na fedha. Yesu alijulikana. Lakini ikafikia wakati ya kwamba ile hatima yake imefikiwa. The next verse, the Bible says they gave him sour wine to drink, but he could not drink. Watu walikuwa wamemwazia mabaya, yaani kufa angekufa tu. Utakunywa sumu, tutakuangika msalabani, wewe leo tunakuondoa. Yesu aliendure pain to people, to some of us ambao hata hatujataka kumjua vyema. Kwa watu kama sisi ambao hata kuja kanisani kwetu ni kwa ajili ya yale anatutendea. Sisi hatujamtendea lolote, lakini alitufia msalabani. He had no obligation. Haikuwa lazima.
Haikuwa lazima wewe humdai chochote, wala hata alikujua kabla umjue. Huyu Yesu aliamua, alikuwa na damu na nyama kama mimi na wewe, lakini aliamua, nimepewa kazi hii na Baba yangu kubeba msalaba wa dunia nzima. Najua ingekuwa mimi na wewe tungemwambia Baba wa mbinguni, hii kazi niliyofanya imetosha. Nimewatoa mapepo, wengine wamenisimanga, wengine wamenipiga vita, si hii kazi imetosha. The next verse. Haikutosha, walimwangika msalabani, wakamgongelea misumari, na tena haikutosha, wakazigawanya nguo zake, walimwacha akiwa kitupu. Yeye Yesu aliyekuwa mwana wa mfalme sasa ameangikwa na watu wanamkejeli. Haikutosha kumpiga vita, sasa ni nini kilichobaki? Hicho nacho tutakigawanya. The only thing that Jesus had was his relationship with the Father. Yani yeye alimjua baba yake, and he decided that by any means baba yangu atakachosema hicho mimi nitafanya. Hata wakiamua kukusimanga, wakiamua kukutesa, wanapoamua kukunyang'anya kile ulicho nacho, wewe una Baba wa mbinguni. Nasema una Baba wa mbinguni. Hata kama watachukua kile kilichobaki, wewe unajua hatima yako. Wewe unajua ni nini Bwana amekupatia kufanya hapa duniani. And that is what Jesus knew. Hilo tu lilimtia Yesu faraja. So the next verse. You see, people who are determined, watu walio determined kukuona ukianguka, they will do anything to see you fall. The Bible said, hata walipomwangika walidhani atatoroka. They did what? Walikaa chini wakimwangalia. Kama wewe kweli ni mwana wa Mungu, Tukuone kama wewe kweli uliinua watu waliokuwa wamekufa. Tuone sasa ukijiinua. Kama kweli wewe uliponya wagonjwa, tuone sasa ukiponya. Mwanzo ukijiponya. Sijui ni nini Bwana amekupatia wewe mikononi mwako. Sijui ni nini Bwana amekutuma kufanya hapa duniani. Sijui ni nini lile Bwana amekupatia maishani mwako kutekeleza hapa duniani. Nimekuja asubuhi ya leo kukuambia lile Bwana alilokutuma, yeye atakutia nguvu. Yale unayoyapitia si mazito sana. Tumemwona mwana wa Mungu akiangikwa kana kwamba hana kwao, kana kwamba yeye si mwana wa simba wa Yuda. Sasa hilo lako na kukuashishia kwamba ni dogo, hilo lako halifiki hili. Huu ni mfano Bwana alikuja kutupatia ya kwamba mkimuona huyu oneni tumaini, ya kwamba ukimuona huyu aliyefufuka, pateni moyo, maana bado niko hai, bado yuko hai. Tukipitia majaribu tunatafuta watu wa kututia moyo, na wasipojitokeza tunaingiwa na roho ya uchungu. Lakini kama Bwana yu ndani yako na yeye ndiye atiaye watu nguvu, usimtegemee mwanadamu. Mwanadamu hawezi kulifanya lile Bwana alilolifanya. Yaani unapokaa hapa leo ni mkono wa Bwana. Unapoimba leo, hiyo imegharimu damu na maji ya mwanakondoo yule aliyeangikwa pale msalabani. So you have no reason whatsoever to fear. In fact, you have the more reason to celebrate the risen power of the Holy Spirit and the Christ of Jesus. Turuke to verse 42. Verse 50. Verse 49, please. This is the stage that Jesus alijua sasa roho yangu inaenda kukatika. The Bible says he cried out with a loud voice. Ndiyo, mimi ni mwana wa Mungu, lakini sasa wakati umewadia ule nilioambiwa na baba yangu. Na hata ilipofikia hapo, the Bible says he cried out with a loud voice akisema, Eloi, Eloi, Lama sabakthani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na hata hapo watu walipata la kusema. The Bible says he said, "Let him alone. Let us see if Elijah will come to save him." Kuna watu hawaelewi njia yako ya imani. Wanapokuona ukiomba, wanadhani unafanya dhihaka. So now they thought that he was calling an Elijah. But the Bible says he was calling on God. Bwana wangu, Bwana wangu, hapa ilipofikia ni mkono wako tu unaweza kuniondoa, ni mkono wako tu unaweza kunipatia nguvu, maana hata nguvu sina. Hapa ilipofikia Bwana, najua ni hatima yangu, lakini Bwana, nahitaji hata hapa unishike mkono, hata kwa kifo Bwana nishike mkono. Na wakaanza kumdhihaki. Huyu aliambiwa ni mwana wa Mungu, leo anamuita Eliya. Acha tuone kama Eliya atamtokea na kumsaidia. Na walikuwa hapo wamekaa kuhakikisha aendelee kuipata aibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuanzia leo tukisema Bwana Yesu asifiwe, tunamaanisha haya: yale aliyoyafanya hakuna mtu angeweza kuyafanya. Kuanzia leo tukisema Bwana apewe sifa, jina lake lihimidiwe milele, tunamaanisha ile sacrifice aliyoitoa Bwana ni ngumu, ni kubwa mno. Kuanzia leo tukisema alikwe Masihi, tunamaanisha yule Yesu aliyekubali kupitia dhiki kwa ajili yangu mimi na wewe. Huyo ndo tunamuinua hapa, huyo ndo tunampatia sifa, huyo ndo tunasema anastahili milele. Anastahili milele. Ya kwamba leo unaweza kukaa ndani ya nyumba ya Bwana ukasikiza mahubiri. Tunasema Bwana, pokea sifa hata kwa hilo, hata kwa uhai wangu pokea sifa. Wewe ungeambiwa unahitaji kufa, utafufuliwa, wengi wangekimbia, lakini yeye alibaki akamwamini huyu Bwana aliyemtuma. Na wewe si ubaki kwa hatima yako pale Bwana alipokutuma. Mwamini Yesu, mwamini Bwana, yeye aliyekutuma ana nguvu, nguvu za kifo.
Ana nguvu na mamlaka yote. Na si umwamini Bwana. Nasema si umwamini Bwana. Nguvu ya msalaba kwa yote aliyofanya, hata sasa ipo, hata leo ipo, kwa ibada hii ipo. Nasema nguvu hiyo si upokee katika jina la Yesu. Aretelia, in the name of Jesus. Huyu Yesu. Twende kwa the last verse where he rises. So they went and made the tomb secure. Ukisoma haya maandiko yanasikitisha sana. Every time they wanted to make sure amekufa ukweli. Yaani tumemuua, sisi ndio tulimtoa, tena tutahakikisha amebaki ndani, asiamke tena. Yale maandiko yaliyosemwa kwa ajili yake yanasema kuwa atafufuka. Sasa na sisi hatutaki. So what we are going to do, tutahakikisha kama ni mawe tumesonga kuchomelea ama kufanya nini? Kama ni mawe tu hivyo. Hawakuwa na huruma. Sasa na wewe kuna mambo Bwana aliyokunenea na wale maadui zako wanakuangalia. Si ulisema ni mwaka ujao unaolewa? Si ulisema ni mwaka ujao una graduate? Sasa watahakikisha wamekusukuma. Tuione nguvu ya Mungu wako. Lakini tunasema asubuhi ya leo, Mungu wetu ana nguvu sana. Ni nini, ni jiwe gani asiyoweza kuondoa? Anasema hata milima mimi nitaondoa kwa ajili yako wewe. The next verse, because of time. This is the last verse. Twende kwa Luke chapter 24, the last verse where he's resurrected. The previous one. Verse 50. So the Bible says, even afterwards, when they went to the temple, the third day, walipata lile jiwe lililokuwa limebingirishwa, kuhakikisha hata kama yeye ni mwana wa Mungu asitoe hata mkono. They wanted to make sure kama amekufa, amekufa thabiti. Kuna kitu kama hicho. Yaani amekufa kweli kweli na asitoke. Na walipofika hapo, malaika wakawauliza, mbona mnatafuta aliye hai mahali Kuna watu waliokufa. Pale mlipomwacha Yesu hayupo. Pale mlipomweka yeye hayupo. Pale mlipotarajia yeye ameshaondoka. Hapo si makao yake. Yeye amepaa, amepaa, amepaa. He said, pale tulipomweka, pale tulidhani mambo yake yameisha, pale tulidhani wakati wake umeisha, pale tulidhani nguvu zitaishia hapo, hayupo tena. Amepaa, amefufuka. Bwana amefufuka, amefufuka, yu hai. Sasa Biblia inasema yeye ni Mungu wa nyakati. Wakati wa Yesu kuwa ndani ya lile kaburi ilikuwa imehesabiwa siku 3, naye atafufuka. Na kama Bwana alivyosema ndivyo ilivyotendeka. Therefore, this day we are making this law now that kile kilichokuwa kimezikwa kisiondoke leo, kiondoke sasa. In the name of Jesus, we declare the blood. We declare the blood over that situation in the name of Jesus. The blood that can set free. The blood that knows no bounds. The blood ambayo haijali maneno yanaokusimanga. We declare it over our lives this morning in the name of Jesus. Hiyo damu ikanene mema kwa ajili ya maisha yako. Hiyo damu ikakutetee kando na adui zako. Hiyo damu ikakusimamishe mbele ya wakuu. Damu inaweza kunena. Damu inaweza kunena. Damu ya Yesu ina nguvu zote, haishindwi kunena. Tukisema leo Yesu amefufuka, tunamaanisha mambo yetu nayo yamefufuka pamoja naye. Tukisema leo Bwana ametuachia nguvu, ametupatia nguvu na mamlaka, tunaongelea ile aliyoipata, ile nguvu iliyomtoa kule kwenye bonde la mauti. The Bible says, baada ya haya Yesu alipokea thawabu. Hiyo inamaanisha sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, nao malaika wanamsujudia. Tena jina lake limetukuka mbele ya majina yote. Tena huwezi mfikia Baba bila kupitia kwa mwana wake Yesu Kristo. Nguvu iko ya kuinua, nguvu iko ya kusafisha, nguvu iko ya kuponya, nguvu iko ya kutakasa kila nira za mwovu Ibilisi. Anasema hata kule alikokuwa amewekwa hakukuweza kumdhibiti.
Alipokuwa amewekwa hapakuweza kumdhibiti. Nguvu zake zilikuwa dhahiri. Yaani lile jambo lako haliwezi dhibiti nguvu za Mungu. Jambo lako halidhibiti nguvu za Mungu. Everything must bow and we are rising together with Jesus. Retelikataya, together with Jesus. Akikaa mahali patakatifu, nasi tuko naye hapo. Tuko na Yesu hapo alipo. Let's go to Colossians chapter 3 verse 1 to 4 as we conclude. The Bible says, if then wewe na mimi, we have been raised with Christ, seek those things which are above, where Christ is sitting at the right hand of God. Set your mind on things that are where? Tune your mind. Akili yako iwe kwa vitu vilivyo wapi? The Bible says, and not things that are on the earth. For you died, and your life is hidden with Christ in God. When Christ, who is our life, appears, then we also appear with who? Yani Bwana akiapia huko juu, sisi tuko hapo pamoja na yeye. Akili zetu tunazieka tukimwangalia yeye huko juu, maana haya ya chini yote alishayamaliza, hakuna kilichobaki hapa. Akili zetu, nira zetu zote zinamwangalia yeye aliye juu mbinguni, maana hapa chini yote aliyashinda. Hapa chini hakuna kilichobaki. Wewe unadhani unagonjwa, lakini hata hilo alilimaliza kitambo. Lina jina gani gonjwa hilo kama yeye alipewa jina lililo kuu ya majina yote? Ni nira gani unayoongelea kama jina lake limeinuliwa juu ya majina yote? Hakuna. Ukitoka hapa leo, jua ya kwamba hakuna. Mwambie jirani yako, hakuna, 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 hakuna jina lolote. Mwambie jirani yako, hakuna, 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 hakuna jina lolote linalojiinua ama kuinuliwa kama jina la Bwana. No other name. Hakuna. Angalia, hakuna. Hakuna. Si duniani, hakuna.
Hakuna. Sasa tuseme leo tukimalizia ya kwamba unapotoka hapa wewe you must rise, uketi pale Yesu alipoketishwa katika jina la Yesu. Wale maadui zako watakuona huko while you are lifted together with Christ. Ni yeye tu aliye na nguvu hizo. Inasema hata akili zetu sisi tunajua thabiti ya kwamba tumeketi pale Bwana alipokaa juu hapo. We are seated together with Christ. Pale alipokaa ni sisi tumekaa hapo. Asubuhi ya leo akiwa kwa madhabahu hii, sisi ni nani? Sisi tuko nawe kwa huo utukufu. Therefore, you must ascend together with him this morning. Lazima au pae na yeye. Kataa kuwa pale shetani alipokuweka. Hapo si kwako. Bwana aliyamaliza yote. Mwanzo huko unajitakia shida. Akili yako, mali zako, kila kitu chako kimwelekee Bwana. Hallelujah. Because of time, I'd like us to stand in the name of Jesus. Mwambie jirani yako, you have a greater calling than your situation right now. You can rise above it this morning in the name of Jesus. We are here this day kwa sababu ya rehema alizotukirimia Yesu kwa kukubali yote yaliyomkujia, yale yote aliamua mimi nitayamaliza, na ameyamaliza, na ameyamaliza, ameyamaliza Bwana. Therefore, when the Son of Man sets you free, you are free indeed. Declare this morning that I am risen, I am free, free indeed, in the name of Jesus. Tuchanganye mikono yetu. Haleluya. Kwa ajili ya Roho Mtakatifu wa Bwana, tupige makofi. Haleluya. Kwa ajili ya mtumishi wake Rete Blakatalabo Ribolokota.